Hello Joseph.
Eh,
Habari gani?
nzuri sana.
Umetuma SMS hapo unataka kupatanishwa.
Nimetuma SMS, nilikuwa nataka mnipatanishe na Fani. Sasa mimi nilikuwa na simu yangu na yake na nikauza.
Ukauza yake.
Nikauza simu yake na yangu sababu nilikuwa inaleta shida sana, hatukuwa tunaelewana kwa nyumba sababu ya simu.
Aya. Yaani ukachukua simu yake na ukachuma simu yako ukauza.
Ilikuwa anapigia watu wenye mimi sielewi, anaongea kwa muda sana. Ukimuuliza anakuwa mkali.
Wanaingia kwa mtandao.
Anaingia kwa mtandao kila siku. Sasa hiyo kitu ikafanya mimi nikauza simu yangu na nikauza na yake.
Ukaamua sasa mkae bila simu nyinyi wawili.
Je, tukae bila simu sisi wote wawili.
Alafu baada hapo yeye sasa kaanza kwenda kwa majirani sasa kuomba simu.
Tulikaako kwa muda karibu mwezi mzima kwa amani bila hiyo simu kupatikana. Venye alijuana tu na jirani hapa mbele. Sasa akaanza kuenda huko, akimpea simu anapiga simu. Anaenda huko, anaenda saa 1 ya jioni, atarudi saa 3. Sasa ukimuuliza anakuwa mkali. Sasa hata sikuwa namuelewa.
Alafu baadaye ndiye akatoka.
Baadaye sasa venye alienda akiombanga hizo simu, baadaye wakamtumia transport. Na mimi kurudi namuuliza, ananiambia ati kesho mimi naenda,
Okay, na sasa hivi yuko wapi?
ako Nairobi.
Kwa hivyo hii inamaanisha ulipata simu nyingine na yeye pia akapata simu nyingine.
Si sasa venye yeye alienda, si mimi nikapata sasa nguvu ya kununua simu ingine, na pia yeye venye alienda huko akanunua simu ingine.
Kwa hivyo ulikuwa unataka tukusaidie namna gani ndugu yangu sasa hivi?
Mimi nilikuwa nataka nimuulize tu kama atarudi ama hatairudi, mimi nijue msimamo wake, sababu Gidi nimeshindwa kuoa,
Umeshinda kuoa.
nimeshindwa kuoa kabisa, sijui ni kama alihama na roho yangu.
Ndugu yangu unanifurahisha. Kwa hivyo sasa wacha nikuulize, vile unataka arudi, eh? Akirudi, ngoja kidogo.
Sasa unajua eh?
Akirudi vile unataka arudi, akirudi arudi na simu ama mambo ya simu sasa utakubali?
Ah, wacha arudi tu nayo, sababu ako nayo,
Arudi tu nayo.
sitauza tena,
Haya, shikilia hapo kidogo.
sababu Gidi, sababu unajua sisi bado tungali watoto. Nani niliwaambia mimi tungali umri ndogo, hatufai nini tuanze kusumbuana saa hii.
Hiyo ni kweli, kwa sababu unasema una miaka 22, eh?
Niko na miaka 22, ako na 23 years.
Na yako na 23, eh?
Mm.
Haya, shikilia hapo kidogo basi tumtafute tuone kama mtapatana, eh?